Kwa maandalizi yetu ya msimu 2025-26 tumejipanga vizuri sana kuelekea katika mashindano yetu ya NBC Premier League. Tofautisha na msimu uliopita, sasa hivi kuna maigizo mapya yameongezeka na wachezaji ambao walikuwa wamebakisha mikataba yao mingi sana. Kwa ina maana tuna kundi zuri la vijana na kuweza kucombine na sisi wachezaji ambao tulikuwa tumebakia msimu uliopita, na imani tutakuwa tuna msimu bora zaidi kuelekea katika msimu ujao. Vijana wana morali, yani kitu kikubwa sana ni morali. Tuko na umoja mkubwa sana ambao tuwezesha kuendelea kufanikiwa katika NBC Premier League, kwa sababu naamini panako umoja mafanikio yapo siku zote. Kwa hiyo naamini kuna umoja, kuna morali kubwa sana. Vijana wana hali ya morali kubwa sana kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo naamini msimu ujao utakuwa ni msimu bora sana. Tulivyomaliza mechi zetu za mwisho ndivyo tuanze mechi zetu za mwanzo za ligi. Kwa hiyo viongozi wana hilo kuangalia ule umoja ambao tulikuwa nao mkubwa zaidi kwa mwishoni mwa ligi, tuendeleze kuelekea katika mwanzo wa ligi. Mechi 10 mpaka mechi ngapi zitatupa mwanga mzuri zaidi katika ligi yetu.
Moja ya ligi ambayo ni kubwa sasa hivi ni ligi yetu ya NBC Tanzania. Na moja ya changamoto kubwa ni sisi uwezo wetu wa kuzuia magoli, kwa sababu timu nyingi zimejiandaa, zina washambuliaji walio bora, lakini hicho hakiwezi kutuzuia sisi kuwa bora zaidi. Mwalimu amekuja na yeye ni bora zaidi, amefundisha vilabu vingi vikubwa na amefundisha hadi mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo katufundisha vitu vingi na katika staili kubwa ya kujizuia na kujilinda tusiweze kuruhusu magoli mengi. Naamini msimu huu unaweza kuwa msimu bora kwetu.
Kwa majina naitwa Tarik Simba, ni mchezaji wa Tanzania Prisons. Kwanza ujio wa mwalimu mpya umekuja kuleta changamoto mpya kwenye timu, wachezaji wapya. Kwa hiyo timu inaendelea kubadilika kila siku, mwalimu anaingiza vitu vipya, watu wana cope, na tunaamini msimu huu unaweza kuwa tofauti na misimu miwili ambayo imepita. Viongozi wetu wakaona tukienda Kiwira kutakuwa kuna utulivu, watu wanaweza kufanya mazoezi pasipokuwa na pressure yoyote wala makelele. Mchezaji anahitaji muda mwingi baada ya mazoezi kupata muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo tulivyokuwa kule tulikuwa na utulivu mkubwa, na viongozi pamoja na walimu wetu wakaona ni sehemu sahihi ya sisi kwenda kufanya pre-season huko. Kwa hiyo siwezi kuwabeza wale ambao wameenda nje au wanafanya nini. Yote inatokana na maandalizi ya mwalimu na benchi lake la ufundi, wanawapa nini wachezaji wao.
Saizi tumeshakaa nao kwa mazoezi wiki karibu 3 hivi. So nimefurahia ile kitu nimeona so far. Nafikiri team tunaiona shape yake inashikana. So kitu muhimu tu ni vile umesema, kuja kwangu hapa ni kujaribu sana niweze kumake sure Prisons wanamaliza nafasi nzuri kushinda ile walimaliza season iliyopita. Na sio kumaliza tu nafasi nzuri, pia kucheza mpira nzuri ambayo mashabiki wetu watafurahia na kuweza kupata ushindi kwa mechi mingi iwezekanavyo. Sababu yetu ya kuleta wachezaji wengine waweze kutusaidia ni kuwezesha timu kufanya vizuri kushinda vile tulifanya msimu uliopita. So kitu nafurahia kwa wakurugenzi wa timu ni kwamba nimekuja mapema vizuri, nimeweza kuiangalia environment, nimeweza kujua nani ndio nani, nimeona timu ambayo ilikuwa, wachezaji ambao walikuwa wamebaki, kuna wengine walienda timu zingine, but kwa wale walibaki nimekuwa na muda wa kutosha wa kuwaona na kujua huyu anaweza tusaidia wapi na huyu anaweza tusaidia wapi. So pia nimekuwa na ushauri kwa wakurugenzi, kwa wachezaji wengine wale wamekuja wakaungana na sisi. So nafurahia kwa sababu nafikiri so far ile cooperation nimepata kwa wakurugenzi inanifurahisha na inanipa motisha ya kuweza kufanya mazoezi vizuri na kuweza kuiandaa timu vizuri.